Kwa jina naitwa Juma Gwanda, ni mjumbe kutoka mkoa wa Manyara na ni mwenyekiti wa jimbo la Simanjiro kupitia chama cha ACT Wazalendo. Tulikuja kwenye mkutano mkuu, ikiwepo mojawapo kuja kupitisha mgombea urais, lakini katika mkutano wa jana ambao tulifanya tuliweza kumpokea mgeni mbunge mstaafu ndugu Luhaga Mpina kama mwanachama mpya wa ACT. Na kwa sasa tumempokea kwa moyo mkunjufu, kwa sababu timu inapotaka kwenda kwenye mashindano lazima ifanye usajili. Sasa usajili ambao tumefanya Luhaga Mpina, wanachama wamepokea kwa mikono yote miwili. Na hivyo muda si mrefu tutarajia kwenda kupiga kura kupisha nani atakayegombea. Lakini dalili ambazo zimeonyesha ni kwamba Luhaga Mpina hatatuwakilisha. Tuna imani naye kwa sababu ni mzalendo. Hata muda alipokuwa bungeni alijaribu kufukuzwa kutoka bungeni kwa kuhoji masuala ya misingi, masuala yanayohusu Watanzania. Nilipelekea mpaka Rais Mama Samia Suluhu alimuita kwamba ni mbunge wa taifa. Yaani alimpandisha cheo kwamba huyu si mbunge wa jimbo, ni mbunge wa taifa. Sasa sisi tunataka tumkabidhi taifa ili aweze kuendesha taifa letu, taifa la changamoto. Na bahati nzuri ni mtu anayejua serikali vizuri. Amewahi kuwa waziri, amekuwa mbunge kwa miaka 20. Tunajua hana mambo mengi ambayo atakuja kusaidia Tanzania. Mchakato wetu umekuwa ni mzuri sana, na inavyojulikana kwamba ACT ni chama cha uwazi na ukweli. Yaani maana yake ni Alliance for Change and Transparent. Mambo yetu yanakuwa ni wazi, michakato yetu inakuwa ni wazi. Ndio maana nadhani hata nyinyi mko hapa nje hamjaona kwamba kuna sehemu kuna tafaruku, hamjaona watu wakibishana. Yaani mambo yetu tunaweka kwa wazi na upendo wa kufuata sheria na katiba yetu ya chama chetu cha ACT Mzalendo.
Na hii kauli mbiu inayozungumzwa kwamba linda kura, mwizi ashushiwe, hii kwa kwenyewe ina maana gani?
Maana ni kwamba muuni ukimsusia anamaliza kuachii kwa sababu hana aibu. Sasa sisi hatususii. Sisi tunaenda kwenye uchaguzi na siku hiyo tunalinda kura zetu, kwa sababu hakuna mtu wa kumwamini, kwa sababu CCM wanatumia mpaka vyombo vya dola kwa kutaka kuiba kura. Kwa hiyo sisi kama ACT Wazalendo tutalinda kura yetu na tuko tayari kupambana kwa ajili ya kulinda kura zetu ili haki ipatikane. Tukishindwa kwa haki hatuna neno, lakini tunapokuwa tumeshinda basi nao wawe tayari kwa ajili ya kututangaza.
Kwa majina naitwa Jane Wilson Thomas kutoka Serengeti, ni mwenyekiti wa jimbo la wilaya Serengeti. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupiga kura na kuhudhuria mkutano mkuu kwa ajili ya kuwachagua viongozi wangu ambaye ni kiongozi wa Zanzibar. Pili, naenda kumchagua kiongozi wa urais Mpina kwa sababu ni mtu ambaye ni mpiganaji, ni mpambanaji, ni mtu ambaye atatuvusha milima na mabonde. Tunampambania kwa kila hali, na mwezi wa kupiga kura ndani ya miezi mitatu tulionayo migumu, tutazidi kupambana na siku yenyewe tutajitahidi hata kama ni kwa kuiba kura tupate kushinda, lakini Mpina apite. Ni hayo tu ninaweza nikaongea kwa kusisitiza wanachama wenzangu wa ACT Wazalendo kwa mkutano mkuu wa halmashauri kuu waweze kuliweka sawa kwa pamoja, tukampata kiongozi mahiri, mpambanaji, mpiganaji wa kuweza kutuvusha sisi wanyonge na kuwavusha watu wote kwa amani na upendo bila kumwaga damu wala bila vita na marumbano.
Mimi kwa jina naitwa ndugu Atanasi Haule. Kwa kipindi cha 2020 na 2025 nilikuwa diwani kupitia ACT Wazalendo katika kata ya Ruhu, jimbo la Ludewa, mkoa wa Njombe. Ujio wa Mheshimiwa Mpina kwenye chama chetu cha ACT Wazalendo ni furaha kubwa, kwa sababu yeye amekuwa ndani ya CCM kwa muda mrefu. Kwa hiyo anajua madhaifu ya chama chake, na ambayo sisi wapinzani mara nyingi tulikuwa tunayatoa kwenye mikutano kwamba serikali ifanye hiki, ifanye hiki ili kuwawezesha wananchi waweze kupata maisha bora. Lakini CCM walikuwa wabishi na wanaona kabisa rasilimali za nchi wanatumia wakubwa wachache wa CCM, sio watu wote.
Ndio maana unakuta CCM ili waweze kushinda wanatumia sana nguvu za jeshi la polisi na rushwa kubwa. Unashangaa mtu anahonga mpaka pikipiki miaka mitatu kabla ya uchaguzi, anahonga baiskeli miaka mingapi kabla ya uchaguzi. Hii ndio nini? Hapo unaona kabisa nchi yetu haina demokrasia na haina ukweli. Haya, wewe mwenzako amehonga miaka miwili iliyopita, wewe unaambiwa miezi miwili mshindane ili upate urais, unaweza kushinda? Tuwe wa kweli, unaweza kushinda? Kitu kingine, Mheshimiwa Mpina yeye kwa sababu anajua madhaifu ya CCM na anajua wapinzani walikuwa wanalalamikia kitu gani, kuja kwake kwetu ACT ina maana kama anafanikiwa kupata urais ataweza kuyatekeleza yale mambo kwa ajili ya manufaa ya wananchi wote. Sisi tumezungumza sana kuhusu kwa mfano upatikanaji wa maji. Mimi binafsi kwa sababu nimekuwa diwani, najua madhaifu yako mawili matatu. La kwanza kabisa, kuna taasisi ambazo serikali imeunda hazitimizi wajibu wake, na mimi naamini zile taasisi hizo zinatumika kuwaibia Watanzania. Twende kwa mfano, tukichukua TAMISEMI. TAMISEMI wanapotoa budget kwa ajili ya kujenga shule ya msingi, hiyo hela inakuja moja kwa moja kwenye account ya shule ya msingi. Shule ya msingi inaunda kamati ya ujenzi na kweli mambo yanakwenda vizuri. Na ndio maana miradi ya TAMISEMI kama ujenzi wa zahanati, ujenzi wa shule unakwenda kwa kasi sana. Lakini kuna taasisi hizi za maji, mama anamtoa maji ndoo kichwani, na anamtoa nani? Miradi ya maji kupitia RUWASA haitekelezeki. Miradi ya barabara kupitia TARURA haitekelezeki. Miradi ya barabara kupitia TANROADS haitekelezeki. Kwa nini? Machache sana. TARURA, RUWASA na TANROADS hela wanakaa nazo wao, mkandarasi wanamchagua wao, mkandarasi wanamsimamia wao, mzabuni wanamsimamia wao. Wewe barabara hii hapa. Sasa wewe unashiriki nini? Lakini kwenye ujenzi wa zahanati hela zinakuja moja kwa moja kwenye kijiji, kwenye shule. Wananchi wanashiriki moja kwa moja kusimamia zile hela, na ndio maana kwenye miradi ya TAMISEMI inatekelezeka vizuri sana, lakini sio miradi ya hiyo mingine, ni ubabaishaji tu. Kwa hiyo ujio wa Mpina aje abadilishe haya mambo, hatuyataki kabisa kuyaona, kwa sababu inarudisha nyuma maendeleo ya nchi yetu.
Naitwa Noel Laurent Kajanja, ni mwenyekiti wa jimbo la Ludewa. Nimetokea kata ya Ruhuhu, kijiji cha Ngerenge. Mimi ujio wa Luhaga Mpina kwenye chama hiki mimi naufurahia sana, kwa sababu Luhaga Mpina ameshajua kule madhaifu yaliyokuwepo kwenye chama chake, ameshayajua, na ndio kwa maana aligoma kabisa hata kusimama kwenye kinyang'anyiro kingine baada ya kuona kwamba kuna madhaifu, aweze akatenda dhambi zinazotendeka kwenye Chama cha Mapinduzi. Ndio kwa maana akatoka akaamua aje kwenye chama chenye haki ili aje atende haki kwa wananchi, kwa Watanzania, ili asimame na Watanzania wote afanye nao kazi vizuri. Kwa hiyo ujio wake kwa kweli mimi naufurahia sana. Kwa maovu yale wanayofanya CCM, kwa mfano kama jimbo letu la Ludewa, yani muda wote hata watu wameita mkutano ukaongea tu swala kidogo labda kuhoji, tayari unakamatwa na kuwekwa ndani. Sasa vitu kama vile Mpina alishaviona kwamba kwake havifai, ndio kwa maana kaamua kujitenga na hicho chama ili aje kwenye chama chenye uhalali au kenye ubora, aje afanye, asimame ili akatetee vizuri wananchi wake.
Jina langu ni Mchungaji Ayubu Peter Mwimbwa, natokea mkoa wa Dodoma, ni mjumbe lakini pia ni mgombea chama cha ACT Wazalendo mtiania jimbo la Bahi Dodoma. Niko hapa kwenye mkutano mkuu, mkutano ambao umekuwa na manufaa na ni mzuri kwa sababu chama kimekuwa, chama kimeongezeka hasa baada ya kumpokea Mpina ambaye atakuwa ndiye mpeperusha bendera wa chama chetu cha ACT Wazalendo katika ngazi ya urais. Ile kwa kweli itatusaidia sana na imetusaidia sana na imeongeza nguvu. Japo ACT Wazalendo imekuwa tayari iko vizuri, imejijenga na ushindi ulikuwepo, tutashinda kwenye majimbo, tutashinda kwenye udiwani, na zaidi ujio wa Mpina utasababisha kushinda maradufu, kwa sababu kama unavyojua Watanzania wanamjua Luhaga Mpina Ni mtu aliyenyoka. Ni mtu aliyenyoka. Amekuja kuongezea kunyosha mambo hasa ya taifa letu, mambo ya manufaa kwa ajili ya taifa letu, kizazi chetu na kizazi kinachokuja na vizazi vijavyo pia. Mpina hapindishi mambo, Mpina yuko kwa ajili ya manufaa ya taifa, na Watanzania sasa hivi wameamka, hasa hii awamu ya sita, wanaamini na wanajua nini haki ya Mtanzania au taifa linahitaji nini. Kwa hiyo Mpina atafaa sana kwa chama, lakini pia kwa taifa letu.